Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya pambano kubwa la masumbwi ambalo tumetoka kulitazama tarehe 3 ya mwezi Septemba mwaka 2022 ni pambano ambalo liliweza kumkutanisha Hassan Mwakinyo dhidi ya Liam Smith, na pambano hilo lilipigwa katika uwanja wa MNS kule Liverpool katika nchi ya England, na Hassan Mwakinyo aliweza kupoteza pambano hilo katika raundi ya tatu kwa mfumo wa KO, yani alipigwa na mchezaji Liam Smith. Sasa mara baada ya Mwakinyo kupoteza pambano hilo, watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi na kuona kwamba Mwakinyo aliuza pambano hilo na kumruhusu Liam aweze kushinda kwa makusudi. Sasa hebu msikilize afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga ndugu Haji Sunday Manara akimjia kwa maneno ya juu ndugu Hassan Mwakinyo mara baada ya kupoteza kutoka kwa Liam Smith.
Hawa wazungu hawezi kuhangaika na huyu mvunja kuni. Kwanza hata hawajui kama Nike yao imevaliwa dadeki. Huyu muongo muongo wala mdharau, anakuwa mtu wenye rofa, hatuwezi kwa Nike kampuni kubwa hawezi kuhangaika na kwa sababu impact yake ni ndogo. Waangalie ile pambano wafike hata watu milioni 100 duniani. Sasa utahangaika nalo. Sio 100, 50 hawafiki. Utahangaika na hiyo kitu takataka. Nike wanaangaliwa na watu over 1 billion bana. Huyu ameona kama chale tu, kwa fanya uchale basi. Eti viatu vilikuwa vinamfinya. Vinamfinya ndo nikapata enka. Si wote tunabanaga na viatu na vaa, lakini ndo upate ufinyo. Viatu vinafinya mpaka upate enka. Viatu vikikufinya basi, lakini haiwezi kuwa tatizo la kufinya viatu ukapata enka. Uongo wa kizamani huo. Wote tushacheza mpira, tulikuwa tunavaa viatu, kuna siku vinakubana, sio sababu ya kupata enka, vinakufinya. Sasa kwamba kapata enka. Afadhali angesema angepata lengelenge. Vinaenka na kiatu kukubana wapi na wapi kubwa. Amenitoa mudi, yani nimezidi kum mind leo. Watu waongo waongo katika fighting, katika michezo siwapendi. Wewe unataka kutuongopea. Eti viatu mara begi. Kwanza Ulaya mambo ya kupoteza mabegi, wewe begi kutoka Ulaya Marekani ikapotelee Uingereza. Washavuka huko. Hiyo ndege za kichupli chupli, ndege kweli washavuka mambo ya kupoteza mabegi. Vitu digital sasa hivi.
Mara baada ya ndugu Haji Sunday Manara kuzungumzia sakata la Hassan Mwakinyo kupoteza kwa TKO dhidi ya mpinzani Liam Smith, kupitia Hassan Mwakinyo ameweza kumjibu ndugu Haji Sunday Manara kwa hiki ambacho ameweza kukipoteza. Kwa upande wa Manara, anaona kwamba Hassan Mwakinyo ameweza kuihujumu nchi na kupoteza kwa makusudi. Sasa Hassan Mwakinyo ameweza kumjibu Manara kwa kusema hivi: kaka yangu Manara, nimepata ujumbe wako bwana mkubwa. Kwa nafasi yako ukupaswa kuongea kama vile pilipili. Ujue mimi ni Mswahili mwenye maneno ya hovyo kama wewe, lakini kwa heshima yako sitakujibu kitu katika ile voice yako. Asante sana. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Hassan Mwakinyo siku ya leo akimjibu ndugu Haji Sunday Manara mara baada ya kumtuhumu Mwakinyo kupoteza kwa makusudi pambano hilo na kwamba Nike aimfahamu kwamba viatu alivyovivaa ndivyo vilivyomfanya apate enka. Manara kama ulivyomsikia hapo ameweza kumcharua kweli kweli ndugu Hassan Mwakinyo. Sasa kama ni mdau wa masumbwi na mdau wa michezo nchini Tanzania, nenda eneo la comment ka comment kwa hiki kinachoendelea kwa Hassan Mwakinyo kutuhumiwa kuihujumu nchi kwa kujipigisha makusudi TKO. Nenda eneo la comment ka comment, na nini maoni yako, nini mtazamo wako kuhusiana na sakata hili. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.